Haraka, qawaidu alugha alarabia, qawaidu lugha alarabia. Tukisema qawaidu lugha alarabia, kanuni za lugha ya Kiarabu, ili kanuni hizo uzijue vizuri, lazima tumesema ufuate mambo mangapi? Manne. Tukasema ujue almarfuat na mansubati na makhfudhat na majzumati, yani vyenye kutiwa dhamma. Lazima ukiona sehemu ina dhamma, lazima utambue kwa nini ina dhamma. Ujue vyenye kutiwa fataha, ukiona sehemu ina fataha lazima ujue kwa nini ina fataha. Ukiona sehemu ina kisra hali kadhalika ujue kwa nini ina kisra. Ukiona sehemu ina sekna lazima ujue kwa nini ina sekna. Vitu vinne ukishavijua hivyo kwamba kwa nini, tayari kitu kinachoitwa lugha ya Kiarabu umeshikamata. Lakini kama hujajua kwa nini na dhama, wewe sema bado katika lugha ya Kiarabu mimi bado ni mbovu. Sasa baada ya hayo tunakuja katika almarfuat, tunaanza nayo vyenye kutoa dhama, tukasema ni saba, ni vitu saba. Hivi vitu saba hivi vyenye kutoa dhama, kwanza kabisa tukasema alfailu, mwenye kufanya. Namba mbili tukasema naibul fa'il, naibu wa fa'il. Namba tatu tukasema mubtada. Namba nne tukasema khabaru mubtada. Namba tano tukasema ismu kana wa akhawatiha. Namba sita tukasema khabaru inna wa akhawatiha. Namba saba tukasema tabia. Na tabia tukasema ni vitu vingapi? Vinne. Tukasema ni naatun, atfun, badalun, taukidi. Vitu vinne hivyo. Baada ya hapo tukaja tunaanza sasa katika hivi vyenye kutiwa dhama vitu saba, ukijumlisha vitatu inakuwa vitu vingapi? 10. Yaani ile tabia ambacho ni cha saba kuna vitu vingapi ndani yake? Vinne. Jumla inakuwa 10. Hiyo tabia ana vitu vingapi? Ana vitu vinne. Vile sita ambavyo vile sita na huyu ya saba ambaye ni tabi ana vitu vingapi? Vinne, inakuwa jumla ngapi? 10. Kwa hiyo vyenye kutiwa dhama maana yake vitu 10. Lazima uvitambue kwamba nikiona na dhama ima itakuwa ni moja kati ya vitu vingapi? 10. Tunaanza kimoja baada ya kimoja katika hivi vitu 10. Tunaanza nani? Na fa'il. Tukimwanza na huyu fa'il huyu, tukija fa'il tunasema fa'il ni nani? Fa'il ni jina ambalo limetenda kitendo, ni jina ambalo limetenda kitendo au kitendo kimetoka kwake. Yaani mfano ukisema jalasa talibun, mwanafunzi amekaa. Hapa talibu ndo nani? Ndo fa'il, mfanyaji, kwa sababu kile kitendo cha kukaa ndiye aliyefanya nini? Ndiye aliyekifanya. Kwa hiyo jalasa talibun, kwa maana talibu ni mwanafunzi. Kwa hiyo ukisema talibun unasema wake ni marfuu, ametiwa dhamma, wa alamatu raf'ihi adhamma adh-dhahira, na alama ya dhamma yake ni dhamma ambayo imedhihiri. Kwanza jalasa talibun, mwanafunzi. Baada ya kumtambua fa'il kwamba fa'il huwa alladhi sadara minhu alfi'lu, fa'il ni yule ambaye kitendo kimetoka kwake, fa'il yoyote ile. Hata tukisema ukuta umesimama, ukuta umesimama, hapo fa'il ni nani? Ukuta umesimama, fa'il ni nani hapo? Ni ukuta, kwa sababu ndiye alisimama. Ushaona eh? Sasa tukiacha kabla kwamba je fa'il haqiqi au majazi, tukiacha hizo kwanza, tunakwenda kwamba huyu fa'il huyu ana vigawa vingapi? Fa'il ana vigawa vingapi? Vitatu. Kwanza kuna fa'ilu mufrad, kuna fa'ilu muthanna, kuna fa'ilu jamu. Kuna mfanyaji ambaye ni mmoja, alafu kuna uwili, kuna jamu. Tukija mfanyaji mmoja tunampata mfanyaji mmoja huyo, tunampata mufrad mudhakkar na mufrad muannath, mfanyaji mmoja wa kiume na mfanyaji mmoja wa kike. Jamu tunapata jamu imegawanyika vifungu vingapi? Vitatu. Jamu imegawanyika vifungu vitatu. Tumesema mufrad mudhakkar na mufrad muannath. Mufrad mudhakkar maana umoja, mfanyaji ni mmoja lakini ni wa kiume. Na muthanna nao utapata muthanna mudhakkar na muthanna muannath. Wafanyaji ni wawili, lakini wawili hawa ima itakuwa ni wanawake au watakuwa ni wanaume. Tunakuja katika jamu. Jamu nayo imegawanyika vifungu vingapi? Vitatu. Tuna jamu muannath salim na tuna jamu mudhakkar salim na jamu taksir. Hii jamu muannath asalim ni ile ambayo kwamba imezidi mwisho alifu na te, na jamu mudhakkar salim imezidi wau na nuni au ye na nuni. Itazidi wau na nuni pale ambapo itataka dhamma, na itazidi ye na nuni pale ambapo itataka kisra au fataha. Baada.
Hapo kuja jamu taksir. Jamu taksir sasa mifano yote itatoka manake, yani sasa tutakuja kwanza kwa ujumla, alafu tutakuja mfano mmoja baada ya mwingine. Tunakuja jamu taksir. Jamu taksiri ina vigao viwili. Kuna jamu taksir, jamu alqilla na jamu alkathra. Wingi unaoitwa qilla na wingi unaoitwa kathra. Wingi ambao unaitwa qilla, wingi ambao unaitwa qilla una kutoka 3 mpaka 10. Hiyo inaitwa jamu, yani wingi kutoka 3 mpaka 10 inaitwa jamu alqilla. Wingi lakini unahesabika ni uchache. Wingi lakini unahesabika ni uchache. Yani ni wingi ndio, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu nyingi zinaanza ngapi? 3. Kwa hiyo tunasema hii ni jamu kutoka 3, 4, 5 mpaka 10 tunasema jamu. Lakini jamu hii inaitwa jamu alqilla. Sio kwamba kila penye 3, 4, 5, 6, 7, 8 mpaka 10 itaitwa jamu alqilla. Hapana. Wameita jamu alqilla kwa sababu gani? Kwa sababu utakuja kuona kuna mukabili wake unaitwa jamu alkathra. Ili uweze kutambua lau katika sheria itakuja, lau katika sheria itakuja ukaambiwa mfano tumeona watu hawa, watu tuliowaona, je, muweko ile neno watu limewekwaje? Je, limewekwa kwa usulubu wa uwingi kwamba hawana idadi, au imewekwa kwa usulubu kwamba wana idadi? Ndio maana tukapata jamu alqilla na jamu alkathra. Wana idadi maalum, ni wengi ndio, lakini wana nini? Wana idadi. Sasa hawa jamu alkathra, hii jamu alkathra manake ni wingi ambao hauna nini? Hauna idadi, au ni kutoka 3 mpaka mala nihaya, mpaka ile ambayo kwamba ina idadi. Sasa tukichukua jamu alqilla, wingi wa uchache, na jamu alkathra, huyu jamu alqilla utaijuaje kwamba hii ni jamu alqilla? Kwa sababu tuna jamu taksir. Jamu taksir ni wingi ndio, lakini hii jamu taksir tunakuja kupata kwamba kuna jamu taksiri qilla na tuna kathra. Sasa tukipata jamu ataksir tukapata qilla na kathra, je, qilla nitaijuaje na kathra nitaijuaje? Qilla nitaijua kwa moja ya mambo yafuatayo, mambo manne. Jambo la kwanza, neno liwe limekuja na wizani ufuatao. Moja, iwe na af'ulu. Wizani wowote unapokuja na af'ulu, tambua kabisa kwamba huo ni wingi, lakini wingi utasema jamu alqilla. Mfano wake af'ulu, anfusu. Anfusu, af'ulu, anfusu, nafsi nyingi, kutoka 3 mpaka raaitu bid'a anfus, nimeona idadi ya nafsi kadhaa hivi, maana yake kutoka 3 mpaka 10. Kutoka 3 mpaka 10, bid'a anfus, idadi fulani ya nafsi kutoka 3 mpaka 10. Ya kwanza hiyo. Ukishaona neno lolote lina wizani af'ulu, jua kwamba huo ni wingi, lakini hata kama ulikuwa hulijui maana yake kwamba ni wingi, lakini wingi huu kutoka 3 mpaka ngapi? Mpaka 10. Neno lolote, mfano umesoma katika kitabu ukaona raaitu anfusan, nimeona nafsi. Je, nafsi hizo maana yake ni ngapi? Kutoka 3 mpaka 10, kwa sababu anfusan ni neno ambalo wizani wake ni af'ulu. Anfusu, af'ulu. Muda wa kuwa af'ulu ni katika maneno ambayo yanakuja katika mrorongo wa uwingi, lakini uwingi huu ni kutoka idadi 3 mpaka namba 10. Kwa hiyo unapoona neno lolote limekuja na wizani huo, maana yake nini? Ni wingi. Kwa hiyo kusema anfusu sawa sawa na af'ulu, maana yake hiyo. Nikisema anfus, af'ulu, alifu fe ya nini? Sekna, aini ya nini? Dhamma, lam na hapa napo moja herufi ya kwanza, sio lazima maana yake alifu, hapana. Yaani kinachozingatiwa hapa ni kwamba neno hili lifanana na ile, iwe hapa ni alifu, iwe hapa ni nuni, iwe ni te, herufi yoyote. Muhimu kwamba hii herufi ya kwanza imetiwa fataha na ya pili imetiwa sekna, ya tatu imetiwa dhamma, yani imetiwa nini? Dhamma. Kwa hiyo nasema af'ulu, nasema anfusu. Kwa hiyo neno hili af'ulu muda wa kuwa ni katika wingi, inapokuja neno lolote linaashiria wingi, basi anfusu nayo nini? Nafsi nyingi. Kutoka ngapi? 3 mpaka 10. Nikija af'alu, af'alu nayo vile vile neno lolote likija na wizani huo, popote utakaposoma manake panaashiria kwamba ni nani? Wengi, kutoka 3 mpaka 10. Yani kusoma haya manake faida yake nini? Unaweza kuja katika vitabu wewe ukaona raaitu ashaban. Wewe hapo cha kuzingatia ashabu ni katika wizani wa jam'ul qilla ambao ni 3 mpaka 10. Tayari kishajua raaitu ashaban kwamba nimeona watu wenyewe ni kutoka 3 mpaka ngapi? Mpaka 10. Ndio maana wizani hizi hapa.
Ashabun marafiki. Wizani wa tatu af'ilatun. Af'ilatun ni wizani wa jamu qila. Mfano wake at'imatun, vyakula. Inawezekana hapo kuna chakula, vyakula aina mbalimbali, inakuwa ni wingi. Ina mfano ugali, tembele, sijui mhogo, sijui makande, sijui maharage, sijui vinavuka mpaka namba 10. Tunasema ni wingi huo. Lakini wingi huu ni wingi nini inaitwa jamu qilla, ambayo inaanza namba 3 mpaka namba 10. At'ima, vyakula. Baada ya hapo ina fi'latun, fi'la. Ikija nayo fi'la katika mizani, maana yake hapo ina nini kitu kinaitwa jamu. Jamu hii mfano wake nini? Mfano wa fitia, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Fitia, je, walikuwa mamia ya vijana wale? Hapana, ni kutoka namba 3 mpaka namba ngapi? Namba 10. Ndio maana ikija katika Qur'ani, innahum fityatun amanu bi rabbihim, fitya, vijana. Kwa hiyo hii ni wingi, lakini wingi huu kutoka namba 3 mpaka namba ngapi? Namba 10. Baada ya hapo sasa tukishajua wizani wa jamu qilla, tunakuja tunajua wizani wa jamu kasra. Na jamu kasra min thalatha ila ma la nihaya, kutoka namba 3 mpaka ile ambayo kwamba haina kikomo. Ukiona neno lolote limekuja katika wizani ambao tunataja hapa, maana yake tambua kwamba huu wanaoelezewa hapo ni wengi, na wengi hao maana yake inawezekana wana idadi, lakini inawezekana haina idadi. Lakini idadi hiyo kama wana idadi, lazima ipite namba 10. Lazima ipite namba 10. Tunakuja namba 1. Mizani zake, auzanu jam'i kasra, mizani za jamu kasra. Namba 1, fu'u, fe ina dhama, aini ina dhama, fu'ulun. Mfano wake rusulun. Mitume ni wangapi? Mitume ni wengi, ni wengi, ni 10? Hapana, ni zaidi ya 10. Ndio maana nasema rusulun. Kwa mfano tukichukua 10, 10, 10, 10 ni jamu al-qilla, 10 tena jamu al-qilla, 10 tena jamu al-qilla. Tayari hapo tushapata, kama tuna jamu ya kwanza, jamu ya pili, jamu al-qilla hii na hii jamu al-qilla na hii jamu al-qilla, tukizikusanya tutapata jamu al-kasra. Kwa hiyo inawezekana ikawa ina idadi maalum, ndio inawezekana idadi maalum, lakini lazima ipite katika jamu al-qilla. Kwa hiyo tukasema fu'ulun sasa kusema rusulun, mitume. Fu'alun sasa na kusema ghurafun, ghurafu, vyumba. Lahum ghurafun min tahtiha ghurafu, ghurafun, vyumba vingi. Watu wanapoingia mbinguni maana wana ghurafu, vyumba. Sio kwamba una vyumba vyako viwili, vitatu, vinne mpaka 10. Wewe utakuwa na ghurafu, vyumba vingi kweli kweli, havina idadi. Ghurafu, vyumba. Baada ya hapo namba 3, wizani wake. Yaani ukiona tu kwamba neno limekuja katika wizani huu, ukiona neno limekuja litie katika mizani. Je, huu ni wingi au ni umoja? Na kama ni wingi, je, ni katika wingi ambao idadi yake imevuka 10 au ni katika wingi ambao idadi yake iko 3 mpaka 10? Ukiona wizani huu fu'ulun sasa na rusulun ni wingi imevuka 10 hiyo. Fu'alun sasa na ghurafun tayari imevuka 10 hiyo. Fu'ulun sawa sawa na kusema suyufun, suyufun mapanga yamevuka 10 hayo, suyuf mapanga. Fi'alun sawa sawa na kusema kilabun, kilabu mambwa yamevuka 10, kilabu. Fu'alau, fu'alau sawa na kusema kuramau, kuramau wakarimu wamevuka 10. Yaani mizani unakuwa mizani huu tayari. Sasa raaitu kuramaa, nimeona wakarimu. Je, ni wawili? Hapana. Ni watatu? Hapana. Ni wanne? Hapana. Ni watano? Hapana. Sita. Kuramaa maana wakarimu tayari wamevuka kutoka namba 3 mpaka namba mala ni haya. Baada ya hapo nakuja namba 6. Namba 6 hii af'ilau sawa sawa na aghniyau, matajiri. Baada ya hapo ina fa'ala sawa sawa na nani? Mardha. Fa'ala sawa sawa na mardha. Fa'ala sawa sawa na mardha. Fa'ala
Yani sakna.
fa'ala mardha, yeye ina sakna. Fa'ala sawa sawa na nani? Na mardha. Maana tazama hii herufi ya kwanza ina Lamu dhamma. Bukmun maana mabubu. Bukmun mabubu, wale ambao hawaongei wengi hao. Sumun bukmun umyun. Baada ya hapo unakuja fi'alun, fi'alun sawa sawa nani? Qita'un, vipande vipande. Qita'un, vipande vipande vingi hivyo. Baada ya hapo tunakuja fa'alatun sawa sawa na nini? Khadamatun, khadama, raaitu khadama, watumishi. Khadamatun, watumishi. Baada ya hapo tunakuja fu'alu namba 11, tunakuwa sawa sawa na ruka, rukaun, maana yake wenye kurukuu. Sujadan rukaan, wakiwa ni wenye kusujudu hali ya kuwa ni wenye kurukuu, maana yake wengi wa ruka, wenye kurukuu wengi.
Kurukuu wengi.
Shaona? Tazama lugha ya Kiarabu jinsi ilivyokuwa maana yake tamu, na lugha ya Kiarabu jinsi ilivyokuwa ni tajiri, na lugha ya Kiarabu jinsi inavyoelezea, yani maana yake lazima maana yake usome. Hivi hivi utakuja kuwadanganya watu, lazima. Utawadanganya na lazima ukae darasani, na baada ya kukaa darasani, hayo yote haya ambayo maana yake nakusomea hivi, maana yake ni matokeo ya takriban miaka 26. Sio kwamba siku 2 3 4 5, hapana, matokeo ya miaka 29, 26. Baada ya hapo ndio kuona vitu kama hivi. Kwa sababu hivi vitu kama hivi maana mimi nakufanyia summarize, nakufanyia khulasa kwenye vitabu utaviona mbali mbali. Kwa vitabu mbali mbali unaweza kukaa mizani tatu, hapa ukae mizani tano, hapa ukae mbili, hapa mbili, lakini hapa nimekufanyia khulasa. Ndio unakuja kuona haya. Na haya tutakuja kutoa kitabu insha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumaliza majzumati. Tutakuja kutoa kitabu rasmi, kitakuwa mitaani, masokoni, watu watakuja kukaa hapa msikitini tukijaliwa. Watu watakuja kuinakisha hapa msikitini, tutakiweka mbele yao. Wasomi mbalimbali tutawaleta hapa, nje ya nchi na ndani ya nchi. Haya, tazameni hapo mambo yanakwenda kunaje, kinatoka mitaani. Baada ya hapo tunakuja fu'alatun, sawa sawa na nani? Na rumatun.
Mbona hapo tofauti?
Umeona eh? Tofauti hapo fu'alatun na rumatun tofauti. Tunarudi kwenye kanuni zetu pale mwanzo, kama nakumbuka, tuna herufi alifu, wau na ye.
Yeah.
Yaani kama darasa hujaanza mwanzo, lazima hiyo siku utapigwa swali, utafunga mjadala. Utafunga tu. Kama darasa umeanza, hujaanza mwanzo kabisa, utapigwa swali, yani utafunga na mjadala kuishia hapo. Sababu hapo mbona tofauti hapa? Na kati sisi tumesema lazima herufi inapokuja inakuja mukabili yake. Sasa inakuwa kwaje hapa? Tunasema fu'alatu na hapa rumatu. Tumesema tuna herufi wao na wao, alifu wao na ye. Tumesema alifu inapokuja herufi ya nyuma itakuwa nini?
Na kabla.
Wao ikija herufi ya nyuma itakuwa nini? Dhamma. Ikija ye herufi ya nyuma itakuwa nini? Kisra. Vizuri. Tumesema herufi hizi ni herufi za kubadilisha, ni herufi za ugonjwa, ni herufi za kuvuta. Herufi za kubadilisha maana yake inawezekana ikaondoka ye ikakaa wao, ikaondoka wao ila kheri. Inaweza ikaondoka fataha, ikaondoka wao, ikakaa ye, inaweza ikaondoka ye ikakaa alif. Inategemea maana yake na mauqiuhu, na sehemu yake itakuwa kwaje, kwa sababu hawa tumesema ni wanandugu hawa, herufi ndugu hizi. Sasa kivipi sasa? Tunakuja hapa. Hapa inasomekaje hapa?
Romaya. Romaya.
Rumaya, sio hivyo? Vizuri. Ili iendane na nini?
Romaya.
Fuala, sio hivyo? Kama rumaya ili iendane na fuala. Tunakuja hapa, herufi gani ambayo hii inapokaa hapa, herufi ya nyuma nini? Hapa ni ye. Sio hivyo? Sasa ikikaa ye hapa, herufi ya nyuma lazima nini?
Kasra.
Lazima na kasra. Kwa sababu yeye anaendana na nani?
Inaendana na kasra.
Na kasra. Sasa je, tukimweka hivi hapa kisra ili iendane na hii. Ikija kisra herufi ya nyuma na herufi ambayo ni ye, ye inatakiwa na nini?
Ina kasra.
Imekuja herufi ya nyuma ina kisra, herufi ya nyuma mbele kama ni ye, ye ikiwa na kisra hii ya nyuma, maana yake ya mbele kama ni ye, ye inakuwa na nini?
Imekuja
Sakna.
second.
Kwa hiyo maana yake itabidi iweje?
Rumia, Rumi.
Si ndio hivyo?
Rumi, Rumia, Rumia.
Tayari ushajichanganya. Sasa kabla hujafika huku kuchanganya huku. Hapa sisi tunataka tupate hii hapa fu'ala. Hii haibadiliki. Yaani ubadilike wewe unakuja huko mbele, lakini hapa huyu tayari huyu habadiliki hivyo hivyo.
Akubali.
Utake Alifu, si ndio hivyo? Ndio maana tukaweka alifu hapo, ikakuwaje? Rumatu. Imeweka hapo au changamoto, eh? Haya, baada ya hapo tunakuja fi'alatun. Fi'alatun sasa kusema dibaba, dibabatun, dibabatun maana dubu, yule mnyama yule wanyama, dibaba, wanyama wengi wa dubu wale. Inajulikana dubu, dibaba, fi'alatun dibaba.
Hurumati maana yake nini?
Rumatu warusha mishale, warusha mishale. Fu'alu sawa sawa na qurra'u, qurra'u wasomaji, qurra'u wasomaji. Nakuja fu'ulu sawa sawa na buhuru, buhurun bahari nyingi, buhurun bahari nyingi. Fi'alu sawa sawa, fi'alu sawa sawa kiramu wa karimu. Fa'ilun sawa sawa kusema hajijun, mahujaji. Fi'lanu ghilmanu, vijana. Fi'lanu sawa sawa na ghilmanu, vijana. Fu'lau sawa sawa na qumsau. Fu'lanu sawa sawa na qumsanu. Fu'lanu sawa sawa na qumsanu. Qumsanu maana yake kamis, kanzu nyingi, au hizi magauni wanaovaa wanawake, kanzu kama hivi, qumsanu. Baada ya hapo kuna fu'alau sawa sawa na bukhalau. Baada ya hapo kuna faalilu sawa sawa na dananiru. Hizi hapa nimekuwekea hapa mshale hapa, ziko takribani 17. Tutakuja kuziandika 17 hizi. Hizi faalilu, dananir, ziko 17 ambazo zinaitwa swighatu muntaha aljumuu. Hizo swighatu muntaha aljumuu tutakuja kuziandika kwa sababu gani? Kwa sababu hizi zikitaka kisra, kisra yake ni fataha. Tutakuja kuziandika hizo. Kwa hiyo tutakuja kurejea tena sasa mwanzo, baada ya kumaliza hapa tutakuja kurejea sasa mwanzo, tumwendee naibul fa'il. Tutakuja kumwendea naibul fa'il, tutamchambua mpaka kufika mwisho. Tukishamaliza hapo sasa tutarudi tena kwenye fa'il. Fa'il ambayo tumesema amegawanyika vifungu 7. Miongoni mwao ni naib al-fa'il. Fa'il huyu mwenyewe tukasema tuna mufrad, muthanna na mudhakkar.
Mfano.
Mufrad muannath, mufrad mudhakkar, muthanna muannath, muthanna mudhakkar. Alafu tuna jamu al-mudhakkar salim na jamu muannath salim na jamu taksir. Sasa jamu taksir ndio ambapo kwamba imetufikisha hapa. Baada ya hapo anasemaje? Amma jamu al-mudhakkar salim huwa ma kana jamuhu bi ziyadati alwawi wan nun fi halati rafi. Jamu mudhakkar salim ni ile jamu ambayo imekuwa uwingi wake kwa kuzidi wau na nuni katika hali ya dhamma. Wal ya wa nun, na kuzidi ye na nuni fil jarri wa nasbi, katika hali ya kisra na nani na fataha. Amma jamu muannath salim, ama jamu muannath salim huwa ma kana bi ziyadati al-alif wa ta wa haluhu raf'an raf'an. Ama jamu muannath salim ni ile ambayo imekuwa kwa kuzidishwa alifu na te, wa haluhu, na hali yake raf'an, inazidi alifu na te, dhama rafu inakuwa kidhama, inakuwa ni dhama, raf'an rufi'a. Ikiwa itataka dhama itapata dhama, raf'an rufi'a, ikitaka dhama itatiwa dhama, yani muslimatun ni dhama hiyo. Ya atil muslimatu, wamekuja wanawake wa kike wengi. Muslimatu imezidi alifu na te. Wanasban biljarri waljarri biljarri. Wanasban, na ikitaka fataha itatiwa fataha kwa ye. Wanasban, na fataha ikitaka fataha itatiwa fataha yenyewe, fataha yenyewe. Wanasban, ikitaka fataha itatiwa fataha yenyewe. Wa biljarri waljarri biljarri, na kisra itatiwa kisra kwa nini? Kwa kisra. Raaitu almuslimati, nikita wanasban, na ikitaka fataha biljarri itatiwa kisra. Yani kama jamu muannath salim inataka fataha itie kisra, ndio hiyo kisra ndio fataha yake. Raaitu almuslimati, kisra ile, lakini kwa inazingatiwa nini? Ni mansub. Kwa hiyo fataha ya jamu muannath salim fataha yake ni nini? Ni kisra. Yote haya tutakuja kuyatolea mifano mmoja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, ili jambo liweze kwenda vizuri. Jambo liweze kwenda vizuri. Tutakuja katika mifano ya alfa'il, kwa sababu tumechukua fa'il. Tukishamaliza mifano ya fa'il, basi kuna hiyo Tunaingia katika habari ya nani? Ya naibul fa'il.
Naibu naibu
Tukishamaliza hapo katika vile vitu saba vyote, tukishavimaliza na mifano yake, wewe kile utakapopasoma ukiona hapa pana dhama, unajua huyu ima ni fa'il au ni naibul fa'il au unajua ni mubtada au ni khabar, wewe mpaka mwisho. Nadhani mambo mazuri hapo. Kuna mtu ana swali? Lakini hapa kuna sifa muntaha aljumuu ambayo itakuwa zio 10 na tuje kuziandika inshallah subhanahu wa ta'ala. Tukizimaliza kuziandika hizo nazo tunaingiza sasa katika mifano ya fa'il, ili angalau mara moja, kwa sababu umechukua ndio nadhari, amali bado umechukua nadhari kwamba fa'il sijui ni saba, sijui kuna saba namba saba kuna namba 4 ndio, lakini mifano yake yote lazima tuchukue mfano mmoja baada ya mwingine. Jamu muannath salim, jamu mudhakkar salim, jamu taksiri, sijui qila na kathra vipi, na hiyo jamu muntaha aljumuu nayo inakuwa kwaje? Lazima tuchukue mfano, kwa sababu jamu muntaha aljumuu haitiwi dhama kwa dhama la fata kwa fata, lazima itakuwa inabadilika kidogo na ina mizani zake, ili angalau mambo yaende vizuri. Kuna mtu ana swali hapo?
Hapo fualun bi qurraun, maana yake nini?
Alhamdulillah.
Qurrau wasomaji wengi eh?
Qura, wasomaji. Wasomaji. Haya, basi kwa maisha yako. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Pale.